Kinachotokea ni kwamba huyu mtu anapokuwa na majini, anapokuwa na jini, kuna majini ambayo yanapenda kuua. Sasa majini hayo yanayopenda kuua yakimpenda binadamu na wewe ukajifanya ukasogea pale, tatizo juu ya tatizo. Kwa hivyo, na hata huyo mama ilikuwa kila mume anakufa, kila mume anakufa, wanaume mpaka wakafikia idadi ya wanaume 7. Wanaume 7 wote wamepoteza maisha. Ndio baadaye ikapatikana tiba. Tiba yenyewe ikawa nini? Ni samaki. Kwamba chukua samaki huyo mchome, ukishamchoma sehemu moja ya samaki ichome, ukichoma akijifusha huyo jini atakimbia. Kweli akafanya vile, jini akakimbia. Kwa hivyo unaweza kuona namna gani samaki wana uwezo wa kuondosha majini hata yale yanaoua, yanayopenda kuua katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo haya tunayoyasema, kwa maana watumia hivi na faida, kweli ana faida. Moyo wa samaki, nyongo za samaki, mifupa ya samaki, ngozi ya samaki, kichwa cha samaki, mpepe wa samaki, samaki mzima, vitu vyote hivi vina faida. Na tukisema samaki, jana samaki si anaanzia hivi au? Samaki si anaanzia dagaa au samaki anaanzia mkubwa alafu samaki anaanzia dagaa. Kwa dagaa pia ni samaki, lakini samaki mdogo dogo.
Wote samaki.
Wote samaki. Kwa hiyo sasa, ndugu yangu, cha kuangalia ni kwamba hawa samaki wana faida kubwa sana, na ndio maana hata kuna kitu kinapatikana kwenye samaki kinaitwa ambari. Wale ambao leo sitokizungumzia sana hii ambari, lakini ukibahatika kupata ambari, ambari original kwa baadhi ya watu wanavyouza, kwanza ambari kubwa kama hivi, kubwa likiwa kubwa kama hii, bei yake ya kununua unaweza kuambiwa hata 400,000 au 500,000, kubwa kama hivi kwa baadhi ya maeneo, labda kwa baadhi ambao sehemu mtu kapata kiurahisi urahisi, lakini kwenye maduka ya madawa kama hivi, hiyo ambari hiyo. Ambari yenyewe nini? Ni kitu ambacho kina faida kubwa, siku nyingine tutaambiana nacho, kinatoka kwenye samaki. Kwa hiyo tunapomzungumza samaki tunazungumza kitu kikubwa sana. Maana yake ana maajabu makubwa, maana yake kuna siri kubwa, ni wewe tu mwenyewe kuamua kuweza kutumia. Tena unapokuwa unatumia hawa, mfano umewachukua hawa ukawatwanga baada ya kupata ule unga wake, alafu weka kwenye mafuta pakaa. Kama kuna jini basi yawezekana utaweza hata ukaliota, ukaota usiku kwamba anakuaga mimi naondoka, au unaona watu wanaondoka kwenye mwili wako. Au muda mwingine unaweza ukakaa hivi hivi kawaida ukaona kitu kinatoka fyu kwenye mwili, ujue tayari hiyo ni maajabu ya nini? Ya dagaa au samaki. Kwa hivyo
Sasa hapo hapo mahali kwenye samaki hapo, labda ni samaki wa aina zote au kuna samaki wengine ambao hawafai kufanyia hizi tiba ambazo kila aina wa samaki?
ni samaki, kila samaki ana faida kubwa, ila tumeeleza dagaa kwa sababu ndio wepesi kupatikana. Sawa, naeleza dagaa maanake kuna samaki wengi wengine wakubwa. Tukwambia samaki fulani utapata tabu kumpata, lakini japo kila samaki naye ana siri yake, uko wana siri mbalimbali, lakini tuko ujumla wake tukasema tumia dagaa hawa, sababu hawa dagaa ni rahisi kupatikana. Kwa sababu ni rahisi kupatikana, wewe unachukua fungu lako kubwa namna hii, alafu kisha unalitwanga linakuwa unga. Baada ya kuwa unga, weka kwenye mafuta, pakaa. Sasa mwingine anaanza kujiuliza, shombo yake hiyo jamani, pakaa we unaumwa, pakaa. Unaona? Maana ushaanza kufikiria hiyo shombo, jamani shombo tena. Pakaa we mgonjwa ndugu yangu. Na unapopakaa jini linakimbia. Tena muda mwingine linakuaga, bwana mimi naondoka. Nalala unaota kabisa mimi sirudi tena. Naambia sawa, nenda zako. Au unaweza kuona hivi na hivi, ishara tu kama zile kitu kimefanya nini? Kimetoka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa ni vitu muhimu sana kuweza kujua na kila mmoja kuweza kuvitumia pale atakapohitajia kutumia kutokana na matatizo aliyokuwa nayo. Na tunasema hivi vitu, kuna watu, si kila mtu ana uwezo wa kutoka alipotoka anifate hapa Mwalimu Sulaiman Ngusura nchini Tanzania nilipokuwepo.
Kuna mwingine naongea na watu wengi katika dunia, mataifa mbalimbali, sehemu mbalimbali, wengine wanaumwa na hata pesa ya kurudia katika nchi yake hana, amelogwa, anateseka, hajui afanye nini. Sasa hivi tunaelekezana, maana yake angalau wewe utumie huko unapofanikiwa. Kikubwa si tunahitajia kwako dua tu, Ile kusema tu shekhe, Mwenyezi Mungu akujalie kheri, tosha. Hata kama hujasema, lakini tayari tushatia nia, kwa sababu tunafanya ibada hii ya kufundishana, na sie Mwenyezi Mungu alhamdulillah atatulipa kila la kheri kwa nia zetu nzuri ambazo tulizozikusudia katika suala hili. Kwa hivyo maana yake ni kwamba tutumie, watu wanateseka, ndio maana tunaambiana haya mambo. Ingetosha tu mimi nisage hawa, alafu akija kwenye ofisi yangu akija mtu nimpe akatumie, lakini wakati huo simuelezi siri yake ni nini. Kwa nini tunaelezana? Tunaelezana ili kila mmoja aondokane na matatizo, awe salama salmini katika mwili wake. Ndiyo lengo na madhumuni. Tupo kwenye dagaa au samaki. Lakini pia kwa kumalizia, lakini pia unaweza ukachanganya na kuna dawa moja inaitwa Binti Sudani. Ukachukua nani wako ukawatwanga. Baada ya kuwatwanga ukanunua kina kitu kinaitwa Binti Sudani, ukachukua na miski, sawa, na miski, unachukua Binti Sudani, miski na hii hapa. Baada ya kuitwanga vizuri kabisa kabisa unga wake unatia katika maji ya kuogea, kisha yale maji tia na Binti Sudani kidogo na miski kidogo, unakuwa unakoga. Hii inasaidia kuondosha vile vile vifungo vya kichawi. Kwa hiyo ukitaka kuitia nguvu zaidi unaweza ukaongeza na hivyo vitu vingine, sawa. Unaongeza Binti Sudani kidogo, unaongeza miski kidogo, na hii unga wake, unga wa dagaa, unga wa samaki yao, unakoga. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia uwepesi. Lakini pia yawezekana wewe katika maisha haya watu wamekufanyia uadui, wanakuandama sana na hiki ni kitu ambacho tutaelezana tu kwa sababu ili watu wapate faida, ili wajinusuru. Lakini vitu vingine vilivyokaa inakuwa ni mtihani, sawa, ila tutaambiana ili watu waweze kuishi katika maisha ya amani na salama. Kuna adui anakuibia wewe, amekuibia alafu pia vile vile ndio anakwenda kukushtaki. Kakuibia yeye na yeye anakushtaki. Au mwingine kwa sababu ya pesa zake anakwambia utanifanya nini wewe, mimi wewe, nenda popote pale kwa sababu ya pesa zake anataka kukudhulumu, anakuwekea wakili, sijui wakili sijui nani, ili wewe hata pesa ya kula huna, umewekewa wakili, unaweza uwezo wa kuongea naye? Huwezi, usipate tabu. Basi moja katika njia wewe Allahu Akbar, ukitumia dagaa, sawa, alafu na dawa moja inaitwa mavi mavi, hivyo hivyo inaitwa mavi mavi, ndio jina lake lilivyo, japo limekaa vibaya. Nachukua dagaa alafu na hii dawa inaitwa mavi mavi, alafu na jina la huyo muhusika. Kuna vitu ukivifanya hawezi kuongea neno lolote hayo maeneo ambayo utakwenda kutaka kuongea ili wewe kuweza kukuletea tabu, hawezi. Unafanyaje? Hii utanitafuta hii private, hii ni kuelekeze vizuri, sawa sawa. Hawezi kuongea, maana wengine asije akafanya katika ile kuoneana oneana, mpaka ni kuoji vizuri, umezulumiwa kweli? Nimezulumiwa kweli kabisa, kweli. Basi afanya hivi, nitakuelekeza, utafanya, basi utapata haki yako. Na pia vile vile bana, vipi, umeelewa vizuri hapo? Vile vizuri eh? Pia vile vile hii hao wanapoona dagaa wanafukuza majini katika nyumba. Nyumba zingine watu hawalali. Watu hawalali bwana. Bwana mmoja anasema siku moja alikuwa ofisini kwake katika hali tu ya kufanya mambo yake ya kompyuta, kakaa, maana anaona kuna kitu vitu vinapita fyu, hiki kimepita kimekwenda huku, fyu, huku kimepita kimekwenda huku. Wewe usipate tabu bwana, chukua dagaa choma. Sawa sawa. Hawa dagaa unavyowaona ukichoma katika eneo lako, kama kuna kitu kibaya kinakuwa ni chenye kukimbia hata katika majumba. Na pia unaweza ukachoma Asubuhi na jioni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia uwepesi. Lakini pia vile vile kesi kama kesi hivyo hivi inafanana na ile ya mwanzo, lakini hii pia ni kesi, lakini namna yake ni tofauti. Hii sasa unachukua majina ya wale watu wote wale ambao wana maneno wale ya kukusingizia singizia, watu wanakusingizia maneno ambayo sio maneno ambayo sio ya kweli. Na hapa tunafundishana kila kitu kina khawasi zake. Muda mwingine unaweza ukasema huo uchawi bwana, hapana, uelewa tu, huo ni uelewa wako huo. Lakini hapa tunachoelekezana, kila kitu kina khawasi zake, kina faida zake, ni wewe tu kutokujua. Kuna mambo ukijua.